Hebu sikizeni marafiki zangu, sawa? Kuna watu wengi wananipigia makelele, oh, mbona deputy president anafanya kazi na watu ya bodaboda, sijui watu ya mkokoteni, sijui watu ya wheelbarrow, sijui mama mboga. Mimi nataka niwaambie hawa watu, mkipata wananiuliza maswali, tunataka wajue ya kwamba mimi William Ruto nilikuwa nauza kuku barabarani. Leo mimi ni deputy president. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi naelewa shida ya mwananchi mdogo, na hiyo biashara ndogo, kuna Mungu mbinguni, siku moja itakuwa biashara kubwa. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Yule Mungu anaweza kufanya mtu ya kuuza kuku kama mimi awe deputy president ya Kenya, atafanya biashara yako ya kiosk siku moja iwe supermarket. Ala, ala, kwani mnafikiri Mungu wako na ubaguzi? Kwa hivyo watu wawache matusi na watu wawache madharau. Kazi ni kazi, wera ni wera, nguki ni nguki. Ala, ama ni aje? Tuko pamoja? Nasikizeni marafiki zangu, hawa watu watakuja kujua hawajui, watakuja kujua. Tumesema hatutaki tena siasa ya makabila, tunataka siasa ya mahasla. Hatuwezi kuongea kwenda juu kurudi chini mambo ya viongozi. Lazima tuanze kuongea mambo ya mwananchi mdogo. Hatuwezi kuongea mambo ya madaraka na mambo ya mamlaka na mambo ya vyeo. Lazima tuongee kazi ya plumber na kazi ya electrician na kazi ya mkokoteni na yule wa bodaboda na yule wa kiosk, kwa sababu kazi ni kazi. Ama mnasema tuendelee namna gani? Mnasema tuendelee namna gani? Mnasema tuendelee na kuongea mambo ya makabila ama tuongee mambo ya mahasla hawa? Mnasema tuendelee kuongea mambo ya viongozi ama tuongee mambo ya mwananchi? Mnasema tuambiwe mambo ya prime minister ama tuanze na bodaboda? Ala, ama ni aje? Tuko pamoja? Na ndio mnaona wako na kisirani mingi na wako na matusi mingi na wako na madharau mingi, lakini tunawapatia notice, tunawaambia serikali ijayo itaundwa na mama mboga na mtu ya kiosk na yule makanga na huyo bodaboda na hawa wadogo mahasla, kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. Ama mnasemaje watu wa Meru? Tuko pamoja? Si mimi nimekuja hapa Meru siku mingi, si mnanijua kazi, mnajua si mimi naweza kazi. Mimi ni mtu ya kufundishwa kazi kweli? So watu wawache mchezo nani, ama ni aje? Na mimi nataka niwaambie hawa vijana wengi ambao hawana kazi, tunaweza kama serikali kupanga mpaka kazi ya kila mwananchi ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Na nikisema nimeona kuku. Hii ndio biashara yangu ya zamani bwana. Wewe wacha. Sawa. Tuko pamoja? Tunaelewana? Sasa unaona jamaa huyu anauza kuku, hata mimi nilikuwa nafanya hiyo. Siku hizi Mungu amenipandisha pandisha. Sasa huyu mtu pia Mungu atampandisha pandisha. Ama ni aje? Tuko pamoja? Nitamnunulia kuku, wewe panga mambo yako. Sawa sawa. Hii kuku yako ni mbili, sasa nitakununulia 10,000 10,000 moja. Sawa. Lakini ya muhimu watu wa Meru, sisi tunakubaliana jameni? Tunakubaliana. Mimi nataka niwaambie, tukisema tutabadilisha Kenya, Hatusemi kwa maneno, tunasema kwa sababu tuko na mpango ya kubadilisha Kenya hii. Na mtu asiwadanganye ati ile mambo Ruto anasema ati haiwezekani. Mimi nataka niwaambie, mimi si mlevi na mimi si wazimu na mimi si mjinga. Najua ile mimi ninasema na najua vile itafanyika. Ala, ama ni aje? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi watu wa Meru, hii serikali ya mahasla tutaunda pamoja? Muko tayari? Wapi wale wanasema tutaunda serikali ya mahasla Kenya hii? Na wale wa matusi na wale wa madharau watajua? Watajua? Watajua hawajui. Bas, tuko hapa na mbunge wenu Bwana Rahim aseme jambo.
Makutano muko? Muko? Muko na Hustler? Hata mimi niko. Wacha nikaribishe ndugu yangu Gachagua. Gachagua ndio. Wacha nimpatie ndugu yangu Gachagua kutoka Nyeri asalimie, na Moses Kuria ako hapa pia.
Watu ya Meru hamujambo? Mimi naitwa Rigathi Gachagua kutoka Nyeri. Muriega. Muriega rĩngĩ. Watu ya Meru muko sawa sawa? Unajua sisi, naibu wa rais, watu ya Nyeri na watu ya Meru tunapiganga kura sanduku moja tangu wakati ya Mwai Kibaki. Na hawa watu ya Meru tukipigia Kibaki walishinda watu ya Nyeri. Tukipigia Uhuru Kenyatta walitushinda. Wakati huu tukipigia Hustler watu ya Nyeri watashinda watu ya Meru. Hivyo namna hiyo. Wacha tusikizane. Wacha tusikizane watu ya Meru. Huyu Hustler William Ruto, hao matajiri na watu kubwa kubwa wanamudharau, wanamkosea heshima kwa sababu ati anakaa na watu ya bodaboda. Wanamkosea heshima kwa sababu ya kuongea na mama mboga. Wanasema ya kwamba yeye akiingia State House, mahasla watakaa State House. Mtasimama na William Ruto? Mtasimama na yeye? Nionyesha kwa mkono watu watasimama na William Ruto. Na sisi tungetaka kutoa ilani kwa yule mtu ambaye huangaisha bodaboda na Probox. Jina yake anaitwa nani? Anaitwa nani? Yule mtu anahangaisha bodaboda anaitwa nani? Ile mtu anahangaisha mahasala anaitwa nani? Yeye anasema ya kwamba mambo yao ikifaulu, mahasala wote watawekwa viegele ndio polisi wawajue. Tungetaka kuambia hawa serikali ni ya hasla. Haya, nionyeshe mkono. Asanteni sana.
Haya, hapa tuko na Moses Kuria kutoka kule Kiambu. Bwana Yakobo.
Haya, Andũ a Mwero mũgeni mũgeni kaĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane kwa haraka. Bwana Makamu wa Rais, hawa watu ni watu wa ajabu sana. Juzi tulikuwa hapa wakati hapa Kinoru, si mnajua vile mlifanya? Ninyi ni watu wa maajabu. Nilikuwa naenda mimi kukunywa maji, mkaniambia lazima muonyeshe tap ya mahasla pahali iko, si namna hiyo? Na vile tunasema hii mpira iko half time. Kipindi ya kwanza ilikuwa ya wadosi, kipindi ya pili ni ya nyinyi, si ni sawa sawa? Mtakuwa kwa serikali ya mahasla ama hamwezi? Unajua Meru akiongea, Meru ameongea, ukimwambia kata, anauliza tunamkatia nini, si ndio? Tukisema tuko kwa hasla, tuko wapi? Tutasimama hapo. Hebu niweze kwa mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Tuko na captain wetu Bwana Mithika Linturi.
Vijana mjambo, mko yetu leo ni machache. Tumeleta wageni na washukuru nyote kwa mkaribisha Asla kwa njia za anko bore iboya anto beto no tobo karibisha Asla boya tesa sawa kakwendo boria toshoke tuile beto ya Meru tomenye watu asapoti Asla debo no toikana kaumete na twaletia atea tesa sawa kura cionthe ciao mwe tayari ongwate na tonderia banga tokinyakona nayo na yeye Asula hatasahau maaso yenu yote, na tutahakikisha tutamaliza shida za Asula wote, si ndio? Mungu awabariki. Ngaibo ega kato mwingerie sawa. Asanteni.
Haya, pale tuko na mama anaitwa Beatrice Ngatha, huyo wako hapo ni MP wa kutoka.